Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina anaitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu, na huwa nahubiri habari njema ya nyakati hizi za mwisho, na nimekuwa nikitayarisha watu juu ya majaribu ya nyakati hizi za mwisho, kwa maana kila mmoja dunia nzima ataweza kujaribiwa vile maandiko yanasema katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 10, kila mmoja kote dunia nzima ataweza kujaribiwa. Na utakapojaribiwa, tafadhali naomba ukapate kuwa mwaminifu, usikuwe mtu wa kunung'unika kama vile wana wa Israeli waliweza kunung'unika na Baba yetu wa mbinguni akaweza kuwaadhibu. Watu wataweza kujaribiwa. Inaweza kuwa watu wako na, kuna wale ambao wako na courage ya kuja social media kuomba msaada, kuna wale ambao hawana hiyo courage ya kuja kuomba msaada, kuna wengine ambao hawana simu ya kuomba msaada. Watu wanapitia depression. Naombeni mkapate kuishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Sorry, ili akaweze kuwatetea na haya majaribu. So kwa Hindus sio wakati wa kutumikia sanamu tena, ni wakati wa kuchoma sanamu zenu na kuweza kumrudia Baba yetu Yesu Kristu ili akaweze kuokoa na majaribu. Kwa maana siku zote hakuna mtihani ambao unakuwa mrahisi, na mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. Watu wataweza kukua tortured usiku na mchana, na maandiko yanasema ya kwamba worms za jehanamu hazilali na kutakuwa na uchungu. Watu watakuwa wanalia na kusaga meno yao kwa sababu ya uchungu ya moto ambao utakuwa jehanamu. So naombeni mkapate kujitayarisha vizuri, mkapate kuishi maisha matakatifu ili Baba yetu Yesu Kristo akaweze kuwatetea. Na kuna foreigners ambao ni Arabs. Si wakati wa kushikilia dini, kwa maana labda wengine waliweza kuzaliwa na wakaweza kuendeleza dini ambayo hawajui ziliweza kuanza vipi, wakakuwa labda wanamtumikia Muhammad. Naombeni mkapate kuacha kumtumikia Muhammad ama kuamini Muhammad na mkaweze kumrudia Baba yetu Yesu Kristo. Kuna waabudu shetani, sasa si wakati wa kuabudu shetani. Kwa wale ambao wanamtumikia shetani kupitia uchawi, kuna wale ambao ni waganga, kuna manabii wa uongo, kuna wale ambao wamejoin Illuminati, kuna wale ambao wako katika cult ya aina yoyote. Tafadhali ni wakati wa kuacha kumtumikia shetani. Nimeweza kufundisha njia nzuri za kuacha kumtumikia shetani na jinsi ya kutoka, kwa maana watu wanasema kuingia ni rahisi lakini kutoka ni ngumu. Lakini utakapo muonesha Baba yetu Yesu Kristo unataka kutoka, ataweza kukushika mkono na utaweza kutoka kule na utaweza kuishi maisha matakatifu ili Baba yetu akapate kukuokoa na haya majaribu. Kuna pagans. Naombeni mkaweze kumake peace na Baba yetu wa mbinguni. Kuna wale hawaamini kabisa kama Baba yetu wa mbinguni yuko. Baba yetu wa mbinguni yuko. Ameumba kila chochote kinachoonekana na kisichoonekana. Tunaona ameumba mbingu, ameumba dunia bila hata nguzo yoyote. So, naombeni mkapate kunisamehea kwa maana mahali niko rooftop. Huwa sitaki kuhubiri kwa nyumba kwa sababu ya kelele ama maybe ya watoto. So niko rooftop na sahi kuna hizi mainzi zinanisumbua, but naombeni mkapate kusikiza tu huu ujumbe. So kwa Christians wale ambayo wako makanisani, sio wakati wa kuishi maisha ya uvuguvugu. Naombeni mkapate kuinyosha njia yenu na mkapate kuishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Watu wako makanisani na bado wako katika kila aina ya dhambi. Waislamu misikitini, mnamjua Baba yetu wa mbinguni na bado mnaendelea kufanya dhambi. So kwa adhabu ya wale ambayo wanamjua Baba yetu wa mbinguni ni kali kuliko kwa wale ambaye hawamjui Baba yetu wa mbinguni. Ama majaribu ya wale ambaye wameokoka ama wale ambaye wanamjua Baba yetu wa mbinguni ni kali kuliko wale ambaye hawamjui Baba yetu wa mbinguni. Kwa maana we unajua dhambi. Utakapojaribiwa kuhusu dhambi, usirudi tena katika zile dhambi. So utakapojaribiwa majaribu ya aina yoyote, usirudi kufanya dhambi. Naomba ukapate kuwa mwaminifu na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kuwaokoa. So hakuna mtu yoyote ataweza kumfikia Baba yetu wa mbinguni bila kupitia kwa Baba yetu Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kurithi ufalme wa mbinguni bila kupitia kwa Baba yetu Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu Waislamu, naombeni mkapate kurudi. Hata kama mmekuwa mkimtumikia Muhammad, mkiamini sheria za dini, mtakapomrudia Baba yetu Yesu Kristo ataweza kuwasaidia na ataweza kuwapigania kupitia majaribu yote ambayo watu wataweza kujaribiwa. Na kama si Baba yetu Yesu Kristo kuamua kuja duniani na Kutufia msalabani sisi sote binadamu, sijui kama tungekuwa na uwezo wa kusimama mbele za Baba yetu wa mbinguni, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo aliweza kupitia mateso mengi, aliweza kutemewa mate, aliweza kusulubishwa msalabani na binadamu hawa hawa, kwa maana binadamu hawapendi kuambiwa ukweli. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kupigwa mijeledi, akaweza kudharauliwa, akaweza kufa msalabani, lakini namshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa maana aliweza kumfufua. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kufa na siku ya tatu akaweza kufufuka na akapaa juu mbinguni. Na sasa hivi amekaa mkono wa kuume wa Baba yetu wa mbinguni. So naombeni mkaweze kurudi. Na tukiangalia katika kanuni za Musa, sheria za Musa zilikuwa ni kali sana, lakini Baba yetu Yesu Kristo aliweza kutupatia msamaha. Ndio maana sasa hata mtu akifanya dhambi ya aina yoyote, sorry. Ndio maana sasa hivi mtu akifanya dhambi ya aina yoyote, Baba yetu wa mbinguni ametupatia kurudi kwa kutubu na kuacha dhambi. So acha tuangalie mifano ya sheria za Musa. Wacha tusome katika kitabu cha Exodus chapter 21 verse 24 mpaka 25, ama Kutoka mlango wa 21 mstari wa 28 hadi 24, sorry, hadi 25 inasema eye for eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Ilikuwa ni jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Verse 25 inasema burn for burn, wound for wound, bruise for bruise. Kiswahili inasema kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Exodus chapter 22 verse 18 inasema put to death any woman who practices magic. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Exodus chapter 22 verse 19 inasema put to death any man who has sexual relations with an animal. Mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Exodus chapter 22 verse 20 inasema condemn to death anyone who offers sacrifice to any god except to me, the Lord. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni Bwana peke yake na angamizwe kabisa. Tunaona hapo sheria za Musa zilikuwa ni kali, lakini tunafaa tuheshimu kila neno ambalo limeandikwa katika Biblia, hata kama ni lile lidogo kabisa tunafaa tuliheshimu. Lakini nataka kutoa huu mfano kuhusu sheria za Musa na wakati Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuja duniani. So sai dhambi yoyote inasamehewa. Baba yetu wa mbinguni ataweza kusamehea dhambi ya aina yoyote ile. Hata kama dhambi ni nyekundu kama bendera, ataweza kuisafisha ikapate kuwa nyeupe kama theluji. Labda umekuwa mchawi na umeweza kuua watu wengi, utakapotubu na kunyenyekea, rarua moyo wako, ukapate kumlilia Baba yetu wa mbinguni, umuoneshe Baba yetu wa mbinguni ulikuwa unafanya dhambi. Uzuri ni kukubali ulikuwa wewe ni mtenda dhambi, Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusamehea. Dhambi ambayo haisamehewi ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na nyakati hizi za mwisho watu wataweza kuwa na maneno mengi. Kama mtu atafanya kukukosesha, heri uepukane na yeye. Kama mtu amekuja social media anaandika uovu kuhusu Roho Mtakatifu, kwa maana ni dhambi ya milele na milele ambaye haisamehewi. Usiweze kucomment kitu chochote, afadhali ukose kucomment. Amen. Ili Baba yetu wa mbinguni, ili msiweze kwenda katika moto wa milele na milele. Na watu wengi wataweza kujaribiwa, na jaribu kidogo lile linaweza kumfanya mtu aliye kabisa, kwa maana siku zote hakuna mtihani ambayo ni mrahisi. Watu wataweza kujaribiwa, wataweza kuona inzi wasiokoma. Maybe kwa mlango wako hapo ndio mainzi yanajaa. Huwezi fungua mlango, utakaa mlango kama umefungwa, kwa maana ukifungua tu ukiacha madirisha wazi, mainzi yanajaa, yanaingia kwa nyumba. So haya ni majaribu ambayo watu wataweza kujaribiwa na pia watu wataweza kuona mende wasiokoma. Hata ufanye usafi wa aina gani, wale mende wataweza kubaki pale. Hata ukaweza kununua dawa ya aina gani. Tukumbuke shetani huja kuiba na shetani huwa anakuja pia kuiba. Chunga usiweze kuibua pesa zako ukinunua madawa, unanunulia hawa mende, ukinunulia hawa mainzi. Watu wengine wataweza kuona nyoka, watu wengine wataweza kuona vyura. Kuna watu pia wataweza kuona Tandu ambayo ni centipede, kuna wale ambao wataweza kuona panya, kuna wale ambao wataona lizard, kuna wale wengine ambao wataweza kuona jongoo ambao ni millipede. So haya ni maroho ya shetani, hizi ni evil spirit ama maroho ya shetani, na tutaweza kuyaua kwa damu ya Baba yetu Yesu Kristu peke yake. So ndio maana nasisitiza sana kwa ndugu zangu Waislamu mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristu, kwa maana haya madudu kwa maana ni maroho ya shetani, hautaweza kuyaua kwa nguvu zako ama useme unayaekea dawa. So utaweza kuyaua na damu ya Baba yetu Yesu Kristu. Sorry. Utaweza kuyaua kwa damu ya Baba yetu Yesu Kristu ama maombi ya moto na kutaja jina takatifu la Baba yetu Yesu Kristu. Na wafundisha juu ya kudili na haya maroho ya shetani, kwa maana yamebeba maroho ya kila aina. Unaweza ona kwa mfano, umeona white lizard. Kila wakati lizard inakuja kwa nyumba yako, sana sana ni hawa white lizard. Na kila unapoyaona unaweza ona maybe hauna amani, ugomvi unaingia katika nyumba yako, unaanza kugombana na watoto, unaanza kugombana na mume wako, unaanza kukosa amani. So haya ni maroho ya shetani. Kuna mdudu ambaye anaweza ingia kwa nyumba yako na magonjwa yakaanza kuingia kwa nyumba yako. Kuna wale wengine madudu wengine wamebeba maroho ya stagnation, hata ujaribu biashara yoyote haifanikiwi. So haya ni maroho ya shetani, na ninaamini ya kwamba nimeweza kuwafundisha juu ya kudili na maroho ya shetani, ni kuyaombea na kuitisha moto wa Baba yetu wa mbingu, moto wa Baba yetu Yesu Kristu, na kutaja jina la Baba yetu Yesu Kristu na damu ya Baba yetu Yesu Kristu, ndio itaweza kuondoa haya madudu. So na wale ambao hawataki kumrudia Baba yetu Yesu Kristu wataweza kuteseka sana, kwa maana sijui ni nani atakayewaokoa. Na tukiangalia katika kitabu cha Acts ama Matendo ya Mitume chapter 16 verse 25 mpaka 31, kuna part ama kuna verse ambayo nataka kuichukua, lakini nataka kwanza tuelewe ni nini ambayo iliweza kutendeka hiyo wakati. Kuna verse hii, verse 31 ndio nataka kuchukua hii part peke yake. So lazima nielezee watu vile iliweza kutendeka, kwa maana kuna watu ambaye huwa wanahubiri wanasema part fulani na watu hawajui Bible kabisa. Wacha tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 hadi 31. Inasema, "About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and other prisoners were listening to them." Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Suddenly there was a violent earthquake which shook the prison to its foundation. At once all the doors opened and chains fell off the prisoners. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Verse 27 inasema, "The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he thought that the prisoners had escaped. So he pulled out his sword and was about to kill himself." Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Verse 28 inasema, "But Paul shouted at the top of his voice, 'Don't harm yourself, we are all here.' Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa." Verse 29 inasema, The jailer called for a light, rushed in and fell trembling at the feet of Paul and Silas. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Verse 30 inasema, Then he led them out and asked, 'Sirs, what must I do to be saved?' Kisha akawaleta nje akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Verse 31 inasema, "They answered, 'Believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your family.' Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu Nawe utaokoka na nyumba yako. Naamini ya kwamba mmeweza kuelewa. Mumwamini Baba yetu Yesu Kristu ili akaweze kuokoa pamoja na nyumba yako, nyumba zenu zote, nyumba zenu. Sore kwa roho ya kusisiti hiyo roho. So watu wataweza kukamatwa katika ndoto. Umelala unasikia unapigwa makofi, unalala katika ndoto unasikia kitu imekuuma. So na pia watu wataweza kunyongwa kabisa. Utaweza kudeal aje na haya maroho ya shetani? Utaweza kudeal nayo kupitia damu ya Baba yetu Yesu Kristo. So naombeni mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo na mkapate kukubali wokovu. So kutakuwa na vita nyingi za kiroho. Kutakuwa na vita nyingi za kiroho. What if umetupiwa upofu kwenye usingizi? Unaweza tupiwa upofu na ukakuwa kipofu kabisa in real life katika usingizi. So shetani ako mbioni na anajua ni nyakati za mwisho na atafanya njia yoyote ile ili watu wakaweze kuangamia. So unaweza kuwa umelala alafu ufungwe mapua kabisa ukose kuhema. Ndio maana watu huwa wanasema huyu mtu alilala na akakosa kuamka. Lakini hata ukiwa umetupiwa, maybe umefungwa mapua, utaweza kuita damu ya Baba yetu Yesu Kristo hata katika usingizi, na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukusaidia. So tutaweza kushinda vipi kama haujamrudia Baba yetu Yesu Kristo? Na nyumba nyingi saa hii ziko na majini na watu wengi saa hii wamefuga majini. So na utakaposikia labda kwa nyumba ambayo unaishi kuna watu wengine ambao ni waoga, watasikia paka wanalia hiyo siku, watasema sisi tunahama katika hii nyumba tu. Watu wataweza kuona hawa wadudu wasiokoma, wanaona mainzi yasiyokoma. Naombeni mkapate kuwa na subira, kwa maana hata ukihama uende kwa nyumba ingine, lazima watu wataweza kujaribiwa. So naomba ukaweze kuwa mwaminifu na utaweza kudeal na haya maroho kupitia maombi na kumuita na kutaja jina la Baba yetu Yesu Kristo ili akaweze kuokoa. So mchawi atakuja akuvamie. Naombeni wakati wa mwisho mkaweze kuomba Baba yetu wa mbinguni akapate kuwapatia macho ya kiroho, ili hata mchawi akikuja katika nyumba yako Baba yetu wa mbinguni akakufungue macho ya kiroho na ukaweze kumuona. So mchawi atakuja, kwa maana wachawi wana uwezo wa kujigeuza, ama mtu yoyote ambaye anamtumikia shetani ako na uwezo wa kujigeuza na kuwa spirit. So anaweza jigeuza akakuja kwa sura yake ya kibinadamu, akajigeuza akakuwa mbwa, akajigeuza akakuwa nyoka. So utaweza kudeal aje na haya maroho kama haujajihami kwa damu ya Baba yetu Yesu Kristo? Kwa maana watu wengine wataweza kuachiwa hata ugonjwa katika ndoto. Let's say mchawi ama rafiki yako ama pasta wako anajua yeye ameathirika na virusi vya ukimwi na anataka kuja kukuambukiza, atajigeuza akuwe spirit na kuja afanye mapenzi na wewe na utajipata uko mgonjwa. Ndio maana unapata watu wengine wanalala, wanaamka wanapata wamejichafua na wamejichafua kabisa, na mtu anaona ni jambo la kawaida. Nataka niwafundishe juu ya kudeal na hizi spirit. Unapoona kama labda kuna mtu ambaye amekuja amefanya mapenzi na wewe katika ndoto, utakapoamka tafadhali omba. Uombe Baba yetu Yesu Kristo akaweze kukutakasa kwa damu yake takatifu, usiweze kuzubaa. Ama labda mchawi ameingia kwa nyumba yako na umeamka na ukazubaa. Sasa hiyo ni hiyo spirit huwa iko mahali pale. Utakapolala hiyo spirit, kwa maana hauwezi kuiona, imejificha kwa nyumba yako. Lakini utakapoamka uanze kuiombea maombi ya moto, huyo ni binadamu tayari, huwa anachomeka kabisa. So naomba ukapate kujihami na usiwahi wacha kuomba, kwa maana katika ulimwengu wa kiroho kumesign danger. Usiwahi acha kuomba, kwa maana hapo utakuwa unapigana vita. So huwa ukiomba kila wakati, hata akikuja kwa nyumba yako apate Baba yetu Yesu Kristo amekuwekea ulinzi, Baba yetu Yesu Kristo amekuwekea ulinzi na malaika watakatifu, ili tukapate kushinda hizi vita. So ukiamka usiweze kuzubaa, amka saa hiyo hiyo udili na hiyo spirit na itaweza kuchomeka kabisa. Kwa maana hata niwatolee huu mfano, kuna wakati nilikuwa nimelala na nikasikia kabisa roho imekata, ili happen haraka haraka na nilijipata narusha miguu. Saa hiyo nilikuwa nimevamiwa, na kama sio Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuniokoa, labda ningekuwa nimekufa. So haya ni maroho ambayo yatakuja ya watu wataweza Wataweza kujaribiwa. Unalala mchana unasikia umevamiwa, ama unalala usiku katika ndoto, saa zingine unaweza sikia una fight katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wale ambaye wako na nguvu wanaamka, unaweza kuwa labda mwili umelala lakini roho inapigana vita. Unaweza kuwa labda unajiona unapigana, unaamka unapigana vita, lakini hizo ni vita za kiroho na tutaweza kushinda kupitia damu ya Baba yetu Yesu Kristo. Tutaweza kushinda kupitia kuomba, tutaweza kushinda kupitia kutaja jina la Baba yetu Yesu Kristo ili akaweze kutushindania na tusiweze kuangamizwa na shetani na tukaweze kufa katika na tuweze kwenda katika jehanamu ya moto. Kuna wale wengine ambao wataweza kujaribiwa, maybe nyumba yako imekuja imefungwa, kuwa na imani. Maybe imefungwa, nataka kukufundisha kukuwa na subira, ili usiweze kukufuru, ili usianze kunung'unika, kwa maana wana wa Israeli walipokuwa wananung'unika, Baba yetu wa mbinguni aliweza kuangamiza, wengine waliweza kuuawa, wengine Baba yetu wa mbinguni aliweza kuwatumia nyoka na zikaweza kuwauma. So naomba usiweze kunung'unika. Kwa mfano, umefungiwa nyumba kuanzia, umekuwa ukiomba na unaona ya kwamba Baba yetu wa mbinguni hajaweza kukusikia maombi yako, na nyumba imekuja imefungwa na ulikuwa umeomba, na labda umekuwa na hiyo nyumba ikuje ifunguliwe maybe saa 12. Hapa utakuwa saa 12 jioni, hapa utakuwa unapimwa imani. Hii duration ambayo imebaki, Baba yetu wa mbinguni amekusikia, lakini anataka kuona uaminifu wako, kama utanung'unika, kama utaanza kumlaani. So Baba yetu wa mbinguni atakuwa amesikia maombi yako, lakini atakuwa patient kukuangalia kama utaweza kunung'unika. So hii duration usiweze kunung'unika. Hata ukifungiwa nyumba kabisa, watu wakuje warushe vitu zako nje, usianze kunung'unika. Hiyo wakati nenda kwa nafasi nzuri, piga magoti umlilie Baba yetu wa mbinguni. Usinyamaze uone ni jambo la kawaida, kwa maana watu wataweza kujaribiwa na wengine wataweza kuenda up wameenda bara, village. Watu wa Mombasa tunaita bara. Watu wataweza kwenda kijijini, wengine wataweza kwenda kwa ndugu zao, wengine wataenda kwa marafiki zao. Lakini unapokuwa, hata kama umerushiwa vitu zako nje, chukua nafasi uombe, mlilie Baba yetu wa mbinguni. Labda mkumbushe Baba yetu wa mbinguni matendo mazuri ambayo uliweza kutenda, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kukukumbuka. Kama vile aliweza kukumbuka Hezekia na akaweza kumwongezea miaka 15. So Hezekia aliweza kuambiwa Baba yetu wa mbinguni aliweza kumtuma nabii akuja amwambie Hezekia anakufa. Na Hezekia hakuweza kugive up, aliweza kuomba. Akaomba na Baba yetu wa mbinguni akaweza kumwongezea miaka 15. So hiyo wakati usiweze kugive up. Usiweze kusema ya kwamba Baba yetu wa mbinguni amekuacha. Hapana. Baba yetu wa mbinguni ataweza kukuongoza. Kama ni rent ilikuwa imekosekana, itapatikana ukiwa na imani. Baba yetu wa mbinguni atakupatia rent, na kama ni kutafuta nyumba mahali pengine, utaweza kutafuta nyumba mahali pengine. So naomba ukapate kuwa na imani. Na hata kama labda unadaiwa rent kwa miezi 3, usiweze kukosa usingizi kwa maana unadaiwa rent. Kuwa na imani, hata kama ni miezi 3 ama 5, omba na Baba yetu Yesu Kristo. Unapoweka imani yako yote kwa Baba yetu Yesu Kristo, kivyovyote vile Baba yetu Yesu Kristo hawezi kukuacha. Usikose amani, uanze kusema sasa nitafanya nini? Kuwa na subira, hata ukirushiwa vitu zako nje, kuwa na subira na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukutetea. Kuna wale ambaye watakosa hata chakula. Kuwa na subira, usidanganye katika haya majaribu, usiweze kudanganya. Usitumie njia yoyote ya uongo. Utakapokuwa mwaminifu, Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukutetea na ataweza kukuonesha njia. Kuna wale ambao wataweza kukosa chakula. Ukipitia tukiangalia, jipatie imani hiyo wakati na ujipatie nguvu, na useme ya kwamba kama baba yetu analisha ndege wa angani, je, mimi binadamu na mimi ni mtoto wa baba yetu wa mbinguni? Omba, hata kama haukuwa unajua kesho utakula nini, baba yetu wa mbinguni ataweza kukutengenezea njia na utaweza kupata chakula chako na familia yako. Na kuna wale ambaye wataweza kujaribiwa, wataweza kusingiziwa. Kuna watu wataweza kusingiziwa hasa nyakati hizi za mwisho. Maandiko yanasema katika kitabu cha James chapter 1 verse 19 ama kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19 inasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
So usikuwe mwepesi wa kusema. Sahii watu wataweza kusingiziwa. Chungeni msiweze ku end up gerezani. Ama kuna wale watu ambayo wanapenda kuwa eyewitness. Sahii nyakati hizi za mwisho, tafadhali naombeni kila mmoja akaweze kumind business zake. Sio kila kitu imetokezea wewe ndio unajua kuelezea. Uta end up gerezani bila kujua. Uta end up kuandika statement ambazo hata haujui. Labda wacha tutoe mfano, labda jirani yako amesafiri na labda kwa nyumba yake kumekuja kumeibiwa, na wewe ndio unapigiwa simu uende uangalie vitu ambavyo vimeibiwa. Tafadhali usikubali kitu cha aina yoyote. Unaweza singiziwa ama labda fingerprints zikabaki pale na ukashikwa uka end up gerezani. So ukiona jambo lolote, labda kwa plot yenu kumekuja kuibiwa, usisingizie mtu uongo. Kama usema ukweli, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusaidia, ataweza kukusaidia. Usipende kukua eyewitness. Na kuna wale ma lawyers, naombeni mkapate kuwa lawyers wa kusema ukweli, msikuwe lawyers wa kusema uongo. Labda mtu ameua, utachukuaje kesi ya mtu ambaye ya kufanya mauaji na unajua kabisa yule mtu ameua na unataka kwenda kukua witness wa uongo? Baba yetu wa mbinguni anaona. So watu wataweza kujaribiwa, watu wataweza kujaribiwa, na labda kuna mtu amesafiri. Nataka kutoa huu mfano. Labda kuna mtu amesafiri, labda jirani yako ama rafiki yako amesafiri na anataka uende umtolee vitu kwa nyumba. Tafadhali epukana na mambo yoyote ya kupigiwa simu uambiwe fanya. Sahii watu wengi ni waovu na mambo mengi yanafanyika sahii, hasa wakati huu wa mwisho. Chunga usiweze kusingiziwa. Na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunionyesha ya kwamba watoto wadogo huwa wanatumika katika njia ya kichawi. So kwa wateule labda hawakuwa wanajua hivyo. Inaweza kuwa tumelelewa na watoto katika familia. Kuna watoto wengine ambao wametrainiwa kuwa wachawi. So kwa wateule naombeni mkapate kujua hiyo, watu wataweza kusingiziwa. Na statement ya mtoto mdogo siku zote inakuanga so powerful kuliko ya mtu mzima. What if mtoto labda ni mama, let's say ni jirani yako na ana mtoto wake, na huyo mtoto ni mchawi. Na siku zozote mchawi ako na roho ile ya wivu, ameshatrainiwa kabisa na amue kukusingizia. Labda mtoto ameenda ameingia kwa jirani yake ambayo ni mwanaume na aweze kusema ya kwamba huyu mtu ametry kunirape. Statement ya mtoto huwa inaonekana iko na nguvu kuliko ya mtu mzima. So chunga usiweze kuend up gerezani. So labda kuna mtoto ambaye amekuja katika nyumba yako, wakati unapokula tafadhali mwekee chakula akakule kwao, ukamwambie nenda ukakulie nyumbani kwenu. Lakini kama mtoto amekuja, tafadhali mwambie nenda ukakae na mama yako. Ama sahii wazazi, ni wakati wa kukua suspicious na watoto wenu, ni nyakati za mwisho. Mtoto ameingia kwa jirani, nenda umchukue. Mtoto amebebwa na anko, nenda uangalie, uchukue mtoto wako ukae karibu na yeye. Watu sahii rape zitakuwa nyingi, watu watafanya mapenzi na watoto wadogo. So haya ni mambo ambayo lazima yatatendeka hasa wakati huu wa mwisho. Sahii ni wakati wa kukua suspicious. Yule mtoto wako wa miaka 14 anaenda kuangalia TV kwa wenyewe, haujui huyo uko kwa wenyewe anafanya nini. Sahii ni wakati wa kumweka mtoto wako karibu na kumweka karibu. Na sahii wazazi, naombeni nikapate kuwa advice kidogo. Naombeni mkaweze kuweka watoto wenu karibu. Inaweza kuwa labda mtoto anapitia challenges maybe shuleni, labda kuna mwalimu anajaribu kumfanyia jambo mbaya ama kumharass maybe sexually. Naombeni mkaweze kuwaweka watoto wenu karibu. Kama unataka kuzungumza na watoto wako, mtoto wako wa kike ama wa kiume, chukua maombi yako ya siku kama 3. Huyo mtoto ataweza kufunguka akwambie fulani alijaribu kunifanyia hivi, fulani alijaribu kunifanyia hivi. Na tafadhali akishakwambia msamehee na ukaweze kumuonya na ukamwambia asiweze kurudia tena. Kuwa unamweka mtoto wako karibu, atakuwa anakuambia mambo ambayo yanatendeka. Sorry, nimeweza kuambia niko rooftop na kuna mainzi ambayo yananisumbua. So atakuwa anaweza kukuambia yale ambayo yanatendeka. Inaweza kuwa mzazi wewe ni mkali, hauna time ya kuongea na mtoto wako. Kila wakati wewe umekasirika, ukitoka kazini unafata shughuli zako. Na naombeni pia nikapate kuambia wazazi, maybe kuna mtoto wako wa kisichana ama mtoto wako mkubwa amkuweza kuzaa maid katika nyumba yenu. Saidieni watoto wenu kufanya kazi. Kama ni mtoto wa kike, Baba yetu wa mbinguni anaweza kuadhibu wazazi kwa sababu ya hii jambo peke yake.
So chunga baba yetu asiweze kukuadhibu. Mtoto yeye ndio anafanya kila kazi katika nyumba, yeye ndio kuosha vyombo, kuosha nyumba, kufua. Wewe mzazi hauna time kabisa. Ukitoka kazini wewe ni simu yako na TikTok. Mtoto wako yule mdogo ambaye maybe ako 7 years, huyo mtoto ni mtoto ambaye unafaa wewe mzazi umuoshe. Inaweza kuwa labda uoshe mtoto wako, uconfirm mtoto wako anaoga vipi, au confirm mtoto wako. So watoto wengi wanatumika kuzimu. So naombeni mkapate kuwa pia mkiconfirm watoto wenu ili wasikuwa wanapitia mambo mabaya na nyinyi wazazi hamjui. So naamini ya kufika pale tumeweza kuelewana. Na kuna nataka nizungumzie juu ya ulafi, na ulafi ni dhambi. Naombeni nikapate kuzungumzia juu ya ulafi. Kuna hawa watoto ambayo labda mi naona sana sana huwa wanatumwa na wazazi wao. Sasa si wakati wa kufanya mtu mwingine akapate kuingia katika dhambi, ama si wakati wa kujaribu mtu mwingine. Mtu amepika chakula chake, labda ni lunch, hawa watoto wamekuja mbio, wamekuja. Sasa wazazi naombeni mkapate kuwafundisha watoto wenu kutosheka na chakula ya kwao, kwa maana huku ni kukosesha kufanya watu wengine wakapate kuingia katika dhambi. Na wateule naombeni mkapate kujua hii mambo. Naombeni pia nikapate kurudia part kidogo kwa wateule, kwa maana hawajui. Kuna hawa watoto ambao wanamtumikia shetani katika njia ya uchawi, na labda wewe ni mvivu, hutaki kulisha mtoto wako, na utamuita fulani, njoo unilishie mtoto. Huwezi jua yule mtoto anatiliwa sumu gani katika chakula. Unapata wazazi wengine wanapoteza watoto wakiwa watoto wadogo sana. So na kuna yule mtoto ambaye anatumwa na mzazi akuje kuingia kwa nyumba yako, akuje alale na watoto wako. Huwezi jua yule mtoto labda anatumika na shetani, anatumika kwa nguvu za giza. Anaweza kukufundisha watoto wako kuwa lesbian, anaweza kukufundisha watoto wako kuwa gay. So wale wazazi ambao wanakuja wanachua watoto, nikalie na mtoto wangu, maybe nitakuja jioni, wanakuwa caregivers, sijui naweza waitaje. Naombeni mkapate kuchunga sana. Siku zozote hawa wachawi wanapojibadilisha huwa lazima waende katika deep usingizi, deep kabisa. Na so inaweza kuwa labda mzazi wako amemwambia mtoto wake kuwa ukienda kwa mama fulani nikikuja nitakuweza kukuchukua. Na saa zingine huyo mama anaweza chelewa akakuja hata saa 6 za usiku. Huwezi jua hiyo time huyo mtoto anafanya jambo gani katika nyumba yako. So ni wakati wa wazazi kuamka katika maombi ili tukaweze kushinda hizi vita. So nilikuwa nataka naongelelea juu ya ulafi. Nafikiri hapo tumeweza kuelewana. Nilikuwa naongelelea juu ya ulafi, na kuna hawa watoto ambao huwa wanakuja wanatumwa na wazazi wao kuja kwa nyumba kwa wengine ili kuwakosesha amani. Labda umepika chakula chako na familia yako, ndio hawa watoto wamekuja, utaweza kuwaekea. Unajua wateule wanakuanga na hero kubwa, big heart. Sio vibaya kuwaekea, lakini unawafundisha dhambi, unawafundisha uchawi, I mean unawafundisha ulafi. Hao watoto watakuwa hawawezi kuridhika na chakula ya kwao, watakuwa wanakula kwao haraka haraka, wanakuja kwako wanakula pia, itakuwa ni dhambi. Ndio maana nataka nizungumzie juu kuna hawa watoto ambao kuanzia 1 year mpaka 4 years, au ni watoto ambao hawajielewi. Wakikuja kwa nyumba yako, tafadhali mzazi usiwanyime chakula, wakalishe chini wakule. Lakini mtoto wa kuanzia 4 years, huyo ni mtoto ambaye anajielewa. Muulize kama amekula kwao, ama kama labda mzazi wake hayuko, muulize kama ameachiwa chakula, umwambie tu na upole, umwambie na upendo. Sasa ni wakati wa kukua na upendo, umwambie tu aende akakule nyumbani kwao. So na kuna wale tulikuwa tunazungumzia hii part nyingine, nilikuwa nataka niwafundishe hiyo part ili msiweze kukua wachoyo. So kuna hawa watoto wanatrainiwa hivyo na wazazi wao. Mtoto umleavyo ndivyo hakuwavyo. Ndio maana huyo mtu anakuwa mtu mkubwa na hii tabia, ana roho ya kutosheka. Kuna hawa watu wakubwa ambao wako na hii tabia, wanakula chakula ya kwao lakini bado hawajaridhika. Utapata huyo mtu anapanda pikipiki, kama ako na pikipiki ama kama ako na baiskeli, anaendesha mbio, anaenda kwa jirani yake ama rafiki yake kukula. Hiyo ni roho ya kutokuridhika. Naombeni mkapate kuacha ulafi, kwa maana uchafu wa aina yoyote ule hatutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na inapata hao watoto pia Wanakufundishia watoto wako kuwa walafi, ama hawa watu wakubwa wanawafundisha pia kuwa ulafi. Unakula ukiwa roho iko juu juu, unajua watoto wako watakuwa wanakula wakijua watoto wa fulani wanakula. So watoto unajipata wanakula haraka haraka na ulafi. Ama wewe pia kama wewe ni mtu mzima, hata ndio unasikia saa zingine anakuja anabisha mlango, hata unasikia kuficha chakula chini ya mvungu wa kitanda. So inafundisha watu wengine pia kuwa wachoyo, na uchoyo pia ni dhambi. So naombeni mkapate kutosheka na chakula ya kwenu, na mtosheke na kile ambacho Baba yetu wa mbinguni anaweza kuwapatia. Na kuna hawa ambao watu wanapenda kuombaomba. Maybe uko na 1000 ya kutumia kwa nyumba yako, lakini bado uko na ule ulafi, hautosheki na kile Baba yetu wa mbinguni anapenda na mtu ambaye ako na moyo wa kuridhika. Uko na hiyo pesa, uko na pesa ya kutumia, lakini unataka kupigia rafiki yako, unaweza kumdanganya hata rafiki yako, mtoto wangu ni mgonjwa, naomba unisaidie na kiwango fulani cha pesa, na rafiki yako anakutumia. Saa zingine maandiko yanasema nyakati hizi za mwisho marafiki wataweza kusalitiana. Labda huyu ni mtu ambaye anataka rafiki yake tu akapate kuwa miserable. Labda huyu mtu ako na chakula kwa nyumba yake, amefanya shopping, lakini akienda kwa rafiki yake, anaenda jikoni, anaangalia shopping, anataka umgawie, na anaangalia manguo, anaomba, anakwambia naomba hii. Wakati huu wa mwisho kwa wateule, kama mtu amekuja kukuomba kitu, kama labda let's say kwa mfano kiberiti, usimpatie box nzima, mgawie kiberiti, huyo mtu akaweze kujua kuna leo na kuna kesho, ili kesho akapate kwenda kununua dukani. Kuna wale ambao wako na wateule, najua wako na hii roho kubwa. Umekuja umeomba unga kidogo, unapatiana unga hata bundle mbili. Kupeana si vibaya, lakini nataka niwafundishe wateule kwa maana wanakuaga na hii big heart. So mpatie, kama amekuja kukuomba usimnyime. Jirani akikuja hata kuomba mara 10 usimkataze. Akikuomba chumvi mpatie, akikuomba kitu fulani hata pan mpatie, usikue mchoyo. Lakini kama amekuomba vitu vya kukula mpatie tu kidogo, na ajue pia kesho kuna ataweza kwenda kujinunulia. Na kuna hawa watu wa kuomba nguo, kuwaomba nguo. Tafadhali, labda kuna mtu amekuona umevaa uko na wig nzuri, amekuja amekuomba. Huwezi jua ako na nia gani. Anaenda labda anaenda anakufanya mambo mabaya. Unapokuja kuvaa ile wig tena, unakuwa hata mwenda wazimu, ama unaanza kukua stress, unakuwa confused. Unapoombwa kitu na mtu, tafadhali, saa hii ni wakati wa kuomba. Usikichome, kuwa na imani, kiombee, kitakase kwa damu ya Baba yetu Yesu Kristu, na tena uvae. Na kuna hawa watu pia wanakuja, kuna watu badala watupe vitu vya kwao, wanakuona wewe ndio mtu akuja kuletewa zile manguo mbaya mbaya, zile manguo zimeraruka raruka. Saa zingine wateule, hizo ni vitu ambazo utazitupa. Sio kila kitu unaletewa tu unakubali. Kama ni kizuri, tafadhali kiombee kwa damu ya Baba yetu Yesu Kristu na ukaweze kukitumia. Lakini pole pole kwa hiyo confusion. So nilikuwa nazungumzia, na kuna pia kuna hawa watu wengine wa kuombaomba. Sasa ni wakati baba yetu wa mbinguni anapenda moyo wa kuridhika. Let's say kwa mfano, ngoja nimalize, nenda waambie Selina, kimbia. Kimbia uambie Selina, kimbia. Kuna wale watu ambao wanapenda kuombaomba. Wakenya wamekuja kukusaidia. Baba yetu wa mbinguni amewagusa Wakenya wamekuja kukusaidia. Lakini tena bado yule mtu utamwona kwa social media ameweka namba pale anaombaomba. Hapana, ridhika na kile ambacho umepewa kwa saa hiyo. Labda ni mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa. Kwa nini tena urudi social media kuombaomba? Ridhika na ile kidogo ambayo ulipata, ili Baba yetu wa mbinguni akaweze kukusaidia. Saa zingine si kila ugonjwa ambao unahitaji daktari. Unaweza omba na ukaishi, si eti unaweza omba, unapoishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Baba yetu Yesu Kristu, ataweza kukusaidia na ataweza kukusaidia hata kama ni ugonjwa gani. Mimi nilikuwa na throat cancer, na mshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia nikapona. Nilikuwa na magonjwa Magonjwa mengi ambayo shetani alikuwa ananitumia juu ya hii huduma ambayo niko nayo, kwa maana mimi nimejua kama niko na huduma nikiwa mtu mzima. So nilikuwa na high blood pressure, Baba yetu Yesu Kristo akanisaidia nikapona. Nilikuwa na kifafa, nilikuwa naanguka. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana kwa maana aliweza kunisaidia nikapona. So sio kila ugonjwa ambao unahitaji daktari. Unapoishi maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni, na hakika ya kwamba ataweza kukusaidia na utaweza kupona. So na pia ndoa nyingi zitaweza kuanguka hasa wakati huu wa mwisho. Kwa maana wanaume wengi hawaamini. Mwanamke ambao uko kwa ndoa, tafadhali naomba ukaweze kuombea mume wako na ataweza kutakasika kupitia wewe. Na nataka niweze kuwapatia hii advice kwa wamama. Tafadhali, hata kama mume wako amekuacha, usi give up. Nataka nitoe huu mfano tena. Mimi mume wangu aliweza kujua anaenda nchi nyingine na akauza vitu zote za nyumba, aliuza mattress, akauza kitanda, akauza everything. Niliweza kusave nguo zetu. Na kumbuka wakati huo niko na ujauzito wa mtoto wangu, mimi niko na watoto watano. Nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu namba 5 na niko na watoto wanne ambao saa hiyo niko nao, na ameuza kila kitu kwa nyumba na ameniacha hivyo. Namshukuru Baba yetu wa mbinguni, aliweza kunisaidia nikaweza kupata nyumba ingine. Niliachwa bila chochote na nikaweza kwenda mimi hata akiuza hizo vitu, gas ilikuwa inauza ikiwa na gas ndani. Nilikuwa confused, sikuwa najua hata vile nitaweza kufanya. Baadaye ndio niliweza kupata ufahamu na nikaenda kuingia kwa nyumba ingine ambayo mtu alikuwa amehama na nikaweza kwenda kuomba. Na Baba yetu wa mbinguni akaweza kunifungua. Na huyo mtu alikuwa ako karibu labda alikuwa anataka kutoroka na watoto wangu, kwa maana after kuuza hizo vitu aliweza kwenda na watoto wangu, lakini Baba yetu wa mbinguni aliweza kunisaidia nikafunguka. Nilikuwa nimeshamwacha ameenda. Mimi nilikuwa confused, nilikuwa nataka nianze kwenda kuishi kwa beach, sikuwa nataka kwenda kwa relatives, nilikuwa niko confused. Lakini after kuomba, Baba yetu wa mbinguni akanifungua na tukaongea na simu, nikamuuliza ako wapi, akaniambia ako mahali fulani. Wakati huo nilikuwa naishi Mombasa Bamburi, akaniambia ako VOK. Nikapanda matatu. Na nilipofika tu VOK nikasikia mtu anaongea na simu mbele yangu. Kumbe nikasikia sauti yake, kumbe ni yeye alikuwa anaongea, anazungumza na simu. Tukaandamana mpaka mahali watoto walikuwa. Watoto wangu walikuwa wamewekwa kwa hiyo nyumba ilikuwa na lift. Na sana sana nyumba za Mombasa hazina lift, lakini hiyo nyumba ilikuwa na lift na walikuwa wamewekwa juu kabisa. So kama sio Baba yetu wa mbinguni kuwatetea watoto wangu, watoto wangu sasa hivi wangekuwa wamechukuliwa. Naombeni wazazi, hata kama mnapitia hali ya aina yoyote ile, usiweze kuachia mume wako watoto. What if huyo mwanaume ni evil na amue kukuharibia watoto wako? Labda uko na vijana, huyo mtu awatrain watoto wako kuwa gay. Kama ni msichana, amue tu kukuharibia watoto wako. So naombeni hata mkibaki, mkiachwa bila chochote, muamini Baba yetu Yesu Kristo na ataweza kuwasaidia. Usiachie mtoto wako mtu yoyote, hata relatives. Watoto wako wajue ya kwamba mama yetu hana pesa, tunakula sima na chumvi, tunakula sima na mboga. Hata watoto wako ataweza kuelewa. Lakini wakati huo tumeachana, ndio relative anakuja, nipatie huyu mtoto nikae na yeye, nipatie huyu mtoto nikae na yeye. Lakini mimi sikuweza kukubali watoto wangu wachukuliwe na mtu yoyote. Niliweza kukufanya juu chini niweze kukaa na watoto wangu. So usiachie mtoto wako mtu yoyote, kaa na watoto wako, usiweze kuwapeana. Amen. Na Baba yetu wa mbinguni ataweza kuwasaidia. Baba yetu wa mbinguni alinisaidia, si kwenda kuishi kwa mtu yoyote, aliniongoza mpaka mahali hapa ninaishi na watoto wangu. Hata kama maisha hapo mbeleni yalikuwa magumu, ninapoendelea bado mimi nazidi kujaribiwa, lakini niliweka imani yangu yote kwa Baba yetu Yesu Kristu na huwa hanidisappoint. Amen. Wacha tukomee hapo kwa leo. Tutazidi kufundishana Baba yetu wa mbinguni akipenda. Ni hayo tu kwa leo. Baba yetu wa mbinguni awapiganie katika majaribu kila wakati na msiweze kukata tamaa. Hata ukipitia jaribu la aina gani, usikate tamaa. Amen.